Mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, mimi ni mtengeneza njia ya Bwana. Nimerudi tena, nimerudi tena. Nina alama kwa malaya, nina alama kwa wazinzi, nina alama kwa mashoga, nina alama mashambani, nina alama kwa waganga, nina alama kwa manabii na mitume, nina alama kwa wapinga Kristo, nina alama kwa wadada wanaojiuza, nina alama kwa wachungaji wote ambao wameikataa Injili kuifundisha Injili ya kweli. Nina alama kwa vijana na mabinti, nina alama kwa malaisi, nina alama kwa maaskari, nina alama kwa watu wote duniani ambao wamekataa Injili ya kweli. Nina alama kwa kote. Na nina alama wote waliotuma comment kwenye clip iliyopita. Nina alama kwenu tena. Acheni dhambi mtakufa. Acheni kiburi, geukeni. Msipotubu mtakufa. Msipoielewa hii Injili mtakufa. Msiposadiki kwenye kipindi cha mwisho, mnaelekea mahali pabaya. Kuna tukio linakuja kuikuta dunia. Kuna hatari inakuja kulikuta kanisa. Kuna hatari inakuja kuwakuta hao wote waliokuwa wakienda makanisani. Na hiyo hatari iko karibu mno. Kaa makini. Kaa makini wewe uliokuwa endelea kudhiaka. Hizo ziaka zako zote zimeandikwa mahala. Huo uongo na matusi ndio kutokana nako ameandikwa mahala. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka niwaambie kitu kimoja. Jaribuni kuangalia wakati tunaoishi. Pamoja na kwamba mnasema kwamba Yesu wenu ni wa wazungu. Mimi nataka niwaambie, geukeni, wakati umeisha. Geukeni, wakati umeisha. Na ninajua asilimia kubwa ambao wameendelea kutuma hizi comment, asilimia kubwa wameendelea kukudhihaki. Utakuta wengine ni mashoga, utakuta ni wengine wapinga Kristo, utakuta wengine ni wachawi, utakuta wengine ni waganga wa kienyeji, utakuta wengine ni malaya kabisa wanaojiuza, utakuta ni wengine kabisa ni watu ambao wamekataa sauti ya Bwana, wameungana na nguvu zingine, lakini wachungaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Utakuta kabisa hao hao watu ni wahuni wa kutupwa, ni wizi, ni wauaji. Ndio wanaopinga, ni wauaji. Ni wauaji. Wanakula hela za rushwa, wanakula hela za laana. Wengine hao wameua wazazi wao kabisa. Wote wanaotuma hizi comment, wote rudini msalabani, Yesu anawaita. Wote mnaendelea kutuma ujumbe wa dhihaka kwa habari ya kurudi kwa Yesu mara pili. Wote mko gizani, wala Roho Mtakatifu hayupo. Angekuwepo yuko Roho Mtakatifu ndani yenu, angewashuhudia kwamba nini kinaendelea. Maanake kama hausadiki hata kidogo point net na unaabudu na gomba kila siku, hausadiki kabisa tunaishi mfumo gani? Unajua ni kitu cha kushangaza, eh? Yaani unaongoza kundi kubwa, lakini unapokutana injili ya nyakati za mwisho hizi unakuwa unapinga. Bwana atusaidie sana. Sasa hivi nimekuja kuelewa sasa kwamba kwa nini kuna watumishi baadhi wanapingwa sana wanajaribu kueleza kweli. Kumbe kwa sababu kuna watu baadhi hawaelewi kinachoendelea. Usipoelewa kinachoendelea, rafiki, utaachwa hakika. Utaachwa, uhakika upo. Na uhakika wa kurudi kwa Yesu mara ya pili upo. Mimi nimerudia, ni mlinzi. Kazi ya mlinzi ni kubweka, ni kupiga kelele. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unashangaa huyo huyo mtu anayetuma meseji yuko kanisani, ameshindwa hata kuacha umalaya. Ameacha hata kushindwa kuacha uongo, ameshindwa kuacha uongo. Ameshindwa hata kukaa katika kweli. Lakini anapinga habari ya kuja kwa Yesu kwa sababu huyajui hata majira. Zinaa imekushikilia, inakutumikisha. Umekuwa mwongo. Mchungaji, nabii, umeshindwa hata kusikia habari ya Kristo kwa sababu unaombea watu wakuchaji pesa zao, kwa sababu unauza mafuta, unaombea watu, unauza vitu, kwa sababu unawaombea watu ili waombee, lazima wakupe pesa. Hauwezi ukasadiki unazokuja wewe, huwezi ukasadiki. Ila cha msingi tuombeane, wakati umefika. Nachoomba tusiache, asituache Yesu atakapokuwa akirudi mawinguni. Mungu awabariki sana, na nimalize kwa kusema hiki, lakini usiku natamani tutazungumza mambo fulani hivi, tutakaa wote. Naomba nitawaalika watu wengi sana, nitawaalika watu wengi, alafu tutakaa tuzungumze mambo kadha wa kadha. Mungu awabariki sana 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 sana. Amen.